Need to overcome our enemies.
Kuna wakati mwingine lazima ushinde adui zako,
Overcome our enemies.
kushinda adui zetu,
Or overcome the enemy,
au kushinda adui yule mwovu.
the evil one. So again, let's look at some scripture.
Tuangalie baadhi ya maandiko.
Turn back to Romans chapter 12.
Fungua kitabu cha Romans 12
Oh, Romans chapter 12, 17 through 21.
12, 17 hadi 21.
So Romans 17, 21.
Warumi 12, 17 hadi 21.
This is a good principle.
Hii ni habari njema kwetu.
Do not repay anyone evil for evil.
Usilipe mabaya kwa mabaya.
Be careful to do what is right
Kuwa mwangalifu, fanya kilicho bora
in the eyes
na katika macho ya kila mtu.
of everyone. These are the pictures I showed earlier. Don't worry, we'll just go by them. But here's the truck that was overturned I saw in the street.
Hizi ndio picha ambazo alikuwa anaona. Ile lori ambayo ilikuwa imeanguka aliona barabarani ndio hiyo.
It's fine. Go back. All right. But leave room for God's wrath.
Ni yetu dunia hapa.
For it is written, it is mine to avenge.
Sio vizuri mimi kulipisha kisasi.
God says, I will repay.
Ni Mungu ambaye anatulipia.
If your enemy is hungry, feed him.
Kama adui yako ana njaa, mlishe.
If he is thirsty, give him something to drink.
Kama ako na kiu, mpe kitu anywe akate kiu.
In doing this, you will heap burning coals on his head.
Kwa kutenda haya ni kama unawekea adui yako makaa kwa kichwa.
Do not overcome evil by evil,
Usishinde maovu kwa kutenda maovu,
but overcome evil with good.
lakini ashinde maovu kwa kutenda mema.
Amen?
Amina.
Jesus said this to the disciples
Yesu akawaambia wanafunzi wake
at the time of the Roman government in Jerusalem.
katika wakati wa serikali ya Waroma kule Yerusalemu,
The Roman soldiers could do something called conscript someone.
kule wale maaskari wao wanafanyia mtu anaweza kuvua na kuvua manguo,
Like they made Simon carry the cross of Jesus.
jinsi walimbebesha Yesu msalaba.
If they had a heavy backpack, they could put it on someone
Kama kuna mzigo kwa bagi ya mgongo, wanawezekea mtu kwa mgongo wake,
and say, you must walk a mile with me.
lakini anasema lazima uwasamehe, uachane na wao.
You can work hard and I can relax.
Naweza fanya bidii, lakini wewe unatulia, mimi nafanya bidii.
But Jesus said, if they ask you to walk a mile with you,
Lakini Yesu akasema wakifanyisha hizo kazi ngumu, ufanyishe mara mbili.
walk two instead. Could you imagine that?
Hebu fikiria hiyo.
You're walking and he says, okay, I'll take the backpack again.
Anakupatia mzigo mzito ubebe kwa mgongo, alafu anasema ni sawa, nipatie mwingine pia nibebe.
And he says, no problem, I'll carry some more.
Na hakuna shida, nitabeba zaidi.
What do you think the soldier was thinking when he said that?
Unafikiria maaskari walifikiria nini alipowaambia hivyo?
That next mile, I bet you they talked.
Yaani ukinipatia mara, watafikiria mara mbili kwa sababu umenipatia moja na nataka ya pili.
Right? Because they didn't overcome evil with bad, but evil with good.
Kwa sababu ameshinda hayo maovu kwa mazuri.
I had a pastor friend.
Alikuwa na rafiki mchungaji, alikuwa katika gereza
He was imprisoned. He lived in the country of Thailand.
katika nchi ya Thailand,
And he was a soldier.
na alikuwa anateswa.
And he said it was bad because they were misusing women.
Alisema vibaya, alikuwa wanamchukua vibaya kwa sababu alikuwa anaona wanatumia wamama vibaya, kina dada vibaya.
The soldiers were treating them like prostitutes.
Maaskari waliwatumia kama makahaba,
So he reported them.
akawashtaki.
But the general was also in on it.
Lakini yule mkuu wao, yule mkubwa wa maaskari
And he did not want to get into trouble.
akajipata shida na yule mkubwa wa maaskari,
So they threw this colonel or younger rank in jail.
wakamwacha akazidi kaa ndani ya gereza.
He knew that Jesus did not want men to mistreat women.
Lakini alijua Yesu hataki watu watumie kina dada vibaya.
And while in jail, instead of being angry,
Akiwa kule gerezani, badala ya yeye kuzidi kukasirika,
he was more like Paul
alikuwa kama Paulo ama kama kina Petero, akaombea maaskari
or the Apostle Peter. He prayed for the soldiers, even when they were torturing him.
hata wakizidi kumtesa.
He would pray for the other prisoners,
Angeombea wale wengine wameshikwa,
even though they would steal his food.
hata kama wanamnyang'anya chakula.
When they tried to steal his food, he said, no, take some more.
Wakitaka kumwibia anasema hapana, usiniibie, chukua zaidi, ndio hii inakuongezea.
And God would sustain him, even when he was fasting.
Na Mungu akazidi.
Kumshibisha hata akiwa kule gerezani.
And so over time,
Kuna wakati
people begin to ask, why is he so nice?
watu wakaanza kujiuliza, mbona anazidi kuwa mzuri?
Why is he so peaceful?
Mbona anakuwa na amani zaidi?
What does he have that we don't have?
Ni nini yenye ako nayo ambayo hatuna?
They would punch him in the face and he would say the Lord's Prayer.
Wangempiga kwa uso wamuumize, na anawaombea.
And he said, I forgive you because God has forgiven me.
Anasema nawasamehe kwa sababu Mungu amenisamehe.
After a while, the soldiers couldn't hit him anymore
Ilifika wakati askari hawakumpiga tena kwa sababu alikuwa anawaombea.
because he was praying for them. Some of them came to know the Lord and got born again.
Wengine wakakuja wakaokoka wakamjua Bwana.
Pretty soon, all the soldiers were born again.
Lakini sasa tunaona askari wote gereza sasa wakaokoka.
The general came and says, what is wrong with you?
Na yule mkuu wa askari akaja kwanza, nini maana nini?
Why are you being nice to this man?
Mbona umekuwa mzuri kwa huyu mtu?
He said, because he knows Jesus.
Kwa sababu anamjua Yesu.
So he would fire those soldiers
Akafuta hao maaskari, akaleta wengine, wakampiga tena wakaokoka.
and bring in new ones who would be mean to him, and then they would get born again. This happened for 8 years.
Ikatendeka kwa miaka mingi.
Soldiers would come, soldiers would get saved, soldiers would get sent out.
Maaskari wanakuja, wanaokoka, wanafukuzwa, wanaleta wengine.
What also would happen is prisoners would come in,
Na tena wale wafungwa wanakuja, wanaokoka, wanaenda nje.
prisoners would get saved, prisoners would go out. After 8 years, they had started over, it was about 10,000 churches,
Baada ya miaka 8 walikuwa wameanzisha zaidi ya makanisa 10,000,
almost 100,000 Christians,
ikiwa kila kanisa na Wakristo kama 100,000, na hakutoka gerezani.
and he never left the prison. Amen?
Amina.
He did it by overcoming evil with good.
Alitenda haya kwa kushinda maovu kwa kutenda mema.
Amen.
Amina.
The man became a great pastor. They finally kicked him out of prison because they were tired of him leading soldiers to Christ.
Kwa sababu hata wakajiitia majina maaskari wa Yesu.
So I have a picture here.
Ana picha hapa,
You may or may not be able to see, but it's two men with hammers hitting each other.
sijui kama mnaona, imeandikwa usilipe mmoja uovu kwa uovu.
Because it says, repay no evil for evil.
Yesu anasema usimlipe mtu uovu kwa uovu.
If you repay evil for evil,
Ukilipisha maovu kwa uovu
all you do is get a lump on the head
ni kama unajipiga kichwa chako na nyundo au unajitoa jicho.
or a black eye. And so Jesus was reminding them
Yesu alikuwa anawakumbusha
that after he left, people would be mean to them.
watu wakikufanyia kitu hiki unastahili kuwe namna gani kwao.
But he could transform them to be born again
Unastahili unawarekebisha ili waokoke
if they did evil for good.
kwa kuwatendea mema wanapofanya maovu.
The third thing I want you to think about today
Kitu cha tatu na cha mwisho cha leo,
is how do we overcome unbelief?
jinsi ya kushinda kutoamini.
This is a longer scripture. It's from Mark 9,
Kitabu cha Marko Mtakatifu
14 through 29.
9:14 hadi 29.
Kufika mahali